Ahali ni mtoto. Tunaacha kwanza mke kwa sababu tuko katika mada ya mtoto. Ahalu hapa ni mtoto, tunamwacha mke, kwa maana baba na mama yoyote katika Waislamu watakaoridhia maovu ya mtoto wao itakuwa sababu ya kuingia katika moto wa Jahannam. Sasa katika research ambayo tunaiona katika jamii ya Kiislamu, kuanzia wanaume na wanawake, watoto watasababisha wazazi wao wengi kuingia katika adhabu ya Allah kesho akhera. Fanaudhu billahi min dhalik. Sasa hili linalofanywa hapa ni kubwa, ni suna kubwa. Tusipuuzi Waislamu, tuishike. Damu ile inapokuwa inamwagika inaziwia mambo mengi, inaondoa mambo mengi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ridhaa wewe Muislamu kufata suna ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dua yote itakaombwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa pazia baina ya wewe mzazi na yule mtoto aliofanyiwa hakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hiyo anaikubali tena kwa haraka sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie mtoto huyu awe mwema. Sasa tunajiuliza, umemfuata baba na mama, baba mlinifanyia hakika? Kwa kweli tulighafilika, na wewe umeshakuwa na miaka 30 na 40, 50. Baba mkulifanyia hakika? Tulighafilika. Nenda mazizini, nenda midadani, kanunue mbuzi, ujitolee hakika wewe mwenyewe. Mungu anakubali. Jitolee hakika wewe mwenyewe. Alhamdulillah, hakika hii imefanywa katika mwezi huu wa Dhulhijja. Ni mwezi katika miezi ambayo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza, na huu muda waliojaliwa kwenda Maka wanaendelea kuchinja, ndio muda wa kuchinja. Ayamul baidhi, ayamul baidhi, yani kuanzia tarehe 10, 11, 12, 13. Hizi ni tarehe zote Waislamu wanatakiwa wafanye nini? Wachinje minyama. Ni tiba kubwa sana. Una mbuzi 3, mbuzi 4, unashindwa kumtoa mbuzi mmoja kumchinja ndani ya mwezi huu. Kweli wewe hautambui, unasikia tu, lakini hayaingii katika dhihini yako, ikaingia katika moyo wako, ikaingia katika sibghatu min Allahi wa man ahsanu min Allahi sibgha. Naomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie hakika yetu ende vizuri. Nikisema watoto wabaya, baba na mama wanakuza mtoto wa kike au wanakuza mtoto wa kiume, inafikia muda wa kuolewa, inafikia muda wa kuolewa au muda wa kuoa mtoto wa kiume anataka kuoa au wa kike anataka kuolewa. Mama, hauna haya wewe, unaweka mchiriku alafu unawaita mashoga. Jambo la kheri unawaita mashoga. Mashoga ni wanaume wanaoingiliwa nyuma, wanakuja katika sherehe yako ya mtoto wako amefanya mambo ya kheri. Ujiji, unafanya hivyo Ujiji. We mama wewe, hauna haya wala huoni vibaya wala humwogopi Mwenyezi Mungu, na watu wote wanajua hawa walioalikwa ni mashoga. Unaingiza laana ndani ya jambo la kheri. Mama wa Ujiji, wallahi lazima utaingia katika moto wa Jehanamu. Wamama wabaya sana hawa.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba umeingia katika mji wetu. Hivi vikina mama hivi visiokuwa na haya, kama ingelikuwa ni serikali ya kidini, mnakusanywa ni wote, mnapigwa risasi ile Kitanganyika.
Maana alikuwa hajamsikiaga.
Mama mmoja katika wanawake wa Nabiullahi Lutu, ambaye amegeuzwa amekuwa ni mlima wa chumvi, kamdanganya nabii wa Mwenyezi Mungu kuwa anaenda jirani kuomba chumvi, kumbe anaenda kuwaita watu wenye vitendo vibaya kuja kuwafanyia wageni wa Nabiullahi Lutu ubaya, waliwafi. Mwenyezi Mungu akakadhibika. Wale waliofanya hivyo walisababisha mji mzima uingie katika gharaka, na yule mama akaingia katika gharaka. Mungu alimwambia mwende naye tu, lakini takapofikia sehemu sasa mji huu unanyanyuliwa juu kunakuwa chini, chini kunakuwa juu. Yule mama hatoridhika, lazima atatizama nyuma. Wakati Lutu kashapewa maelekezo msitizame nyuma, yeye akatizama nyuma. Alivyosikia adhabu, alivyoona adhabu, hapo hapo akageuka mlima, na mpaka sasa mlima wa chumvi upo katika dunia hii. Watoto wasiofanyiwa hakika ni hatari kubwa sana. Inna lillahi
Inna ilaihi rajiun.
wa inna ilaihi rajiun. Nisisikii tena, nisioni tena, nisiambiwi tena mnafanya ujinga wa namna hiyo. Sadaka Rasulu, alisema kweli Mtume, laula nisau la ubida Allahu haqa ibadatihi, kama sikuwepo wanawake katika hii dunia, Mungu angeabudiwa ukweli wa kuabudiwa.
Naam.
Mama yoyote kati yenu mwenye akili, kwa hili ninalolisema leo, lazima mtatengeneza shura, niye kina mama mwaite kina mama wenzenu ambao wameingia katika dimbwi hili, hiyo shura iwe kali, iwe na maamuzi makali. Tusisikii tena, tusioni tena. Na Mungu Mwenyezi Mungu atulipe kila la heri. Nimepandisha sauti kidogo ili muone kama ni jambo baya, eh? Lakini narudia katika hali yangu ya kawaida. Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah, Bwana Rajabu, Mungu akulelee mtoto wako vizuri, awe mtoto mwema. Leteni chakula tule. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.